Luhaga. Na nyinyi kiaminini chama ambacho Luhaga amechagua kuendeleza mapambano yake. Mtatuamini? Mmepokea ACT Wazalendo? La mwisho kabla sijamuita mwanenu azungumze nanyi leo, akiwa katika vazi lake jipya kabisa la zambarau, sijui zile nguo zake za kijani ameziweka wapi. Anakuja ndani ya dakika moja, nimlete nisimlete? Nataka niwaambie CCM, huu uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa kutaka haki. Ni uchaguzi wa haki dhidi ya ubaguzi. Ni uchaguzi wa haki dhidi ya uonevu. Ni uchaguzi wa haki dhidi ya ukandamizaji. Ni uchaguzi wa haki dhidi ya ufisadi. Luhaga Joelson Mpina atakuwa rais anayeleta haki, anayelinda haki za watu wote. Wale ambao viongozi wao wa kisiasa wameswekwa jela, Luhaga Mpina ndiye rais atakaowaachia huru viongozi wao hao. Na waomba wamuunge mkono Luhaga Joelson Mpina. Wale ambao nyumba zao za ibada zimefungwa, Luhaga Mpina ndiye rais atakayefungua uhuru wa watu kuabudu kwa mujibu wa imani yao na kwa mujibu wa katiba. Huyu ndio mwanenu. Huyu ni mtu ambaye anaamini Tanzania sio masikini. Tanzania sio, kasema mwenyewe nchi yetu ni tajiri sana. Tatizo moja, mafisadi wanaitafuna nchi, na hiki ndio chuma kinakwenda kuwasweka ndani mafisadi. Tumeanza kuona CCM wanakusanya matajiri, wengine wana madoa, wamefungwa. Rais Magufuli aliwatia ndani kwa wizi, leo wanakumbatiwa. Luhaga Mpina atawapeleka wanapotakiwa kuwa, nako ni jela. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Luhaga Joelson Mpina, watu wa Mwandoya, watu wa Simiyu na Tanzania kwa ujumla wapo tayari kukusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana uongee na watu wako.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia
Taifa la wote, maslahi ya wote.
tunaingia ingia, tunaingia ingia. Taifa letu.
Mmemuona Luhaga ni rais, sio rais? Nyosheni mikono juu. Luhaga ni rais, sio rais? Ni wetu, sio wetu? Mheshimiwa Rais, jukwani lako.